Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Na moja ya exclusive kubwa na yenye afya kabisa ni hii hapa. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nipo na katibu mkuu wa chama cha ADC. So niko naye hapa, tutapata kujua mambo mawili matatu pia. Mheshimiwa, habari?
Nzuri nzuri sana.
Naam, vipi hali?
Salama.
Na tume ya uchaguzi imetangaza uchaguzi mdogo wa marudio katika kata 79 na majimbo pia mawili. Sasa nataka nifahamu kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Ni jambo la kisheria, ni jambo la kikatiba ambalo inapotokea hakuna mgombea eneo la kata au la jimbo, lazima kuwe na tangazo la serikali linaloashiria kwamba uchaguzi umefika. Kwa hiyo ni jambo la kisheria na sisi tunaishukuru kama vyama kuona kwamba tunakwenda kujipima kwa wananchi. Yes.
Na kwa upande wenu ukoje sasa? Watanzania wategemee kwamba kuna baadhi ya maeneo mnaweza mkasimamisha watu?
Ndiyo, kuna baadhi ya maeneo tutasimamisha watu na sasa tuko katika harakati za kujipanga. Vijana wako mikoani wanajipanga na hizo chaguzi, lakini kabla ya hapo tutaita waandishi wa habari, tutaeleza kata ngapi ambao tutasimamisha, lakini tunajipanga kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi na tupeleke ushindani wetu kama chama.
Okay, na tumeona wa viongozi wengi wa vyama vya upinzani mara nyingi mlikuwa mkilalamika baada ya uchaguzi pia kutokea. Sasa hiki mmeingia tena kwenye uchaguzi mdogo wa marudio, na tumeona pia katika baadhi ya chaguzi zilizopita mkilalamika kwamba uchaguzi unakuwa hauendi vizuri, uchaguzi labda unakuwa kama unapendelea upande mmoja. Sasa hili unalizungumziaje, kwa sababu tayari mnaenda kuingia kwenye uchaguzi mdogo tena marudio kwa mara nyingine?
Kuhusu upendeleo, hilo halifichiki. Tume haiko sawa katika idara hiyo, kwa sababu kuna kamati ya maadili, kuna kamati za rufaa, lakini ikiwa kwa upande wetu sisi vyama vya upinzani malalamiko hayo ni sifuri, likiwa la upande wa CCM malalamiko hayo yanasikilizwa. Kwa hiyo ni kweli tume haijajipanga vizuri katika kusikiliza malalamiko ya upande wetu kama vyama vya siasa. Kwa hiyo tunaishauri na tutaishauri ndani kwamba itakapofikia hatua tumeleta malalamiko, basi na sisi tusikilizwe kama wanavyosikilizwa vyama vya wenzetu kama CCM.
Okay, sasa endapo sasa mnaingia tena kwenye uchaguzi huu wa marudio, yatajirudia yale yale, ni kitu gani ambacho mmepanga kukichukua au ni hatua gani ambayo mmepanga kuichukua?
Ni changamoto hizi ambazo tunajiandaa nazo kila wakati, ndio mapambano yenyewe ya maisha. Huwezi ukakimbia kifo, kifo kipo tu. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunakaa sawa, na inshallah tutakaa sawa kwa sababu tuko kwenye mapambano. Kwa hiyo hilo hatuliogopi. Hatuliogopi kwa sababu mapambano lazima yawe na changamoto, na hizo ndio changamoto za mapambano.
Okay. Na baadhi ya vyama vya upinzani tumeona kwamba wamehususia huu uchaguzi, lakini nyinyi mmekuwa tayari kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi huu mdogo wa marudio. Una kipi cha kuzungumza juu ya hili?
Kila chama kina mipango yake. Sisi chama chetu kimesajiliwa kwa ajili ya chaguzi ili tuongoze serikali. Unapokimbia chaguzi manake hukujipanga kwa ajili ya kuongoza serikali, umejipanga kupiga piga kelele, hukujipanga kushika dhamana. Sisi chama chetu sio cha ngoma, sio cha waganga, ni chama cha siasa. Tunakwenda kupambana ili tuweze kupata wakilishi.
Okay. Na moja ya shutuma nzito ambazo zinaikabili chama cha ADC pia ni shutuma kwamba kama unaonekana wanatumika katika upande mwingine, upande wa pili wa chama cha wananchi CUF, upande wa Profesa Ibrahim Lipumba. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje swala hili?
Hatujatoa tamko lolote kama chama katika mgogoro ule, zaidi ya kutoa maoni binafsi kama Doyo, kama mwanachama mwingine. Siwezi kuzuiwa kuwa upande kimtazamo kwa mtu ambaye namfahamu. Lakini chama hakijawahi kutoa tamko na chama hakina msimamo wa kusapoti mgogoro katika upande hizi mbili, kwa sababu hauna maslahi na ADC wala hautuhusu. Lakini kama Doyo mimi nina mtazamo wangu. Sasa huo usijumuishwe kama ni mtazamo wa chama cha ADC. Hapana, hatujawahi kutoa tamko lolote, hatujawahi kukaa na waandishi tukaambia msimamo wetu kama ADC sisi tuko upande wa Lipumba. Hapana. Ila mimi nina matakwa yangu na mwingine na mwingine na mwingine. Kuna ambao pia Ukikutana nao unaweza kusema wamechanjwa damu ya Seif Sharifu, na tuko nao ndani ya chama. Ni mitazamo ya kila mtu namna anavyochukulia ule mgogoro, lakini kama chama cha siasa hatuna upande wowote tunaounga mkono katika mgogoro huu.
Okay. Chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kutoa, yani kuomba umoja, yani washirikiane katika uchaguzi huu wa marudio ili kuweza kuleta pia nguvu. Nataka nijue kwa upande wenu nyinyi kama ACT, mna kipi ADC, mna kipi cha kuzungumza juu ya hili?
ADC. Jambo zuri, lakini hatujapata huo mwaliko. Ni jambo zuri sana, umoja ni nguvu, tengano udhaifu. Hatujapata huo mwaliko. Hii ni taasisi. Kunapokuwa na jambo kubwa kama hilo la kuwaunganisha Watanzania, lazima tupeane taarifa na malengo, na huyo mwenye wazo amefikiria nini, tuweze kuona tunashirikiana katika maeneo gani.
Okay. Mmekuwa kimya pia muda mrefu sana. Watanzania wategemee nini kutoka chama chenu cha ADC?
Kwanza, sio kila vita lazima upigane. Unaangalia maslahi ya nchi, unaangalia nguvu yako ya jeshi. Ukiona huwezi kupigana hiyo vita, huwezi kuingiza nchi kwenye hasara. Kwa hiyo tunaangalia pia tupambane eneo gani. Kasi ni kubwa katika nchi, lazima uangalie maeneo ya kuendea. Ukienda ovyo unaweza ukapata madhara makubwa, aidha binafsi au taasisi yako. Kwa hiyo sisi ni bobezi katika siasa. Tuna zaidi ya miaka sasa tokea mfumo uanzishwe, kwa hiyo tunafahamu namna ya kuendesha siasa. Kwa hiyo hatuko kimya, tunajipanga.
Okay. Na una kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na hali nzima ya kisiasa sasa hivi inavyoendelea pia? Kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yameweza pia kutokea katika kipindi hiki.
Hali nzima ya kisiasa haiko sawa, haiko sawa sana. Watu wamekuwa waoga mno, wananchi hawaelewi washike wapi, viongozi wa chama wamekuwa hawaeleweki, hawajui wasimame wapi kutokana na mfumo ulivyo, kutokana na serikali yetu ya sasa. Kwa hiyo ngoja tuone katika kipindi hiki cha mpito, lakini hali ya kisiasa haiko vizuri.
Okay.
Yeah.
Na ukipata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo gani hasa zaidi unaweza kumshauri katika kipindi hiki cha uongozi wake?
Kwanza akutane na viongozi wa vyama vya siasa ili tuweze kumweleza yale ambayo yanatuuma kwake kama rais na kama mwenyekiti wa chama. Basi baada ya hapo namshauri aendelee kukaza katika maeneo muhimu, kukuza uchumi, kudhibiti rasilimali za taifa, mambo kadhaa wa kadha. Kwa hiyo hayo ndio ambayo mimi naweza nikamshauri Mheshimiwa Rais.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.